Naam, kwenye kaunti ya Machakos ni kwamba wakazi wa Athi River wameitaka serikali ya kaunti ya Machakos kupitia Wizara ya Ardhi kuchukua hatua za haraka dhidi ya watu wanaodaiwa kujaribu kunyakua ardhi ya umma iliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa michezo wa Athi River. Wakazi hawa wanasema serikali ina wajibu wa kulinda ardhi ya umma na kuhakikisha eneo hilo halivamiwi wala kutwaliwa kinyume na sheria. Vijana hawa wanasema wako tayari kupigania haki yao ili kuhakikisha uwanja huo unajengwa kama ilivyopangwa, huku wakizitaka serikali ya kitaifa na kaunti kuingilia kati.
Tunafaa kujengewa stadium hapa, kuona kuna mtu ameanza kujenga, hatujui amepatiwa ruhusa ya kufanya ujenzi na nani, na tunaona ni kama county government wamezembea mahali. Hauwezi piga msumari mahali nyundo mbili bila kuona maofisa wa county government wamefika hapa, lakini saa hizi uwanja tayari ushazingirwa na mabati. Ina maana kwamba wanajua kile ambacho kinaendelea.
Hatutakubali Mavoko. Sasa hii Mlolongo, Chumbi hakuna public utility. Hii ni imebaki Athi River. Mimi nimetaka kuambia majangili, mnaweza kuwa mlifanikiwa miaka ya hapo kale, mkaiba mashamba ya wajane ya public, mliiba hiyo, lakini from 2024 kwenda hivyo, the young people are awake and we are ready to protect our properties.
Sababu ya public outcry, serikali ya county nilipata ripoti kutoka kwa plan ya kwamba serikali imeamrisha hizo approvals zikuwe revoked. So zile approvals zilikuwa kwa hiyo shamba, stand now they are revoked until mwenye hiyo shamba approve ile alipata title, kama sheria ilifuatwa kufuata, akipata hiyo title